Sasa wana CCM tunatakiwa tuangalie historia ili tusipoteze jimbo tena. Kwa sisi tuliolelewa ndani ya chama na kukua ndani ya chama na wenzangu wajumbe, kuna nyimbo tulikuwa tukifundishwa kwa ajili ya kutujenga ili tutafakari na tutathmini. Kuna nyimbo moja inasema, ili tuweze kupata kiongozi bora na imara tunaoweza kumsimamisha mbele ya wapiga kura baada ya mkutano wetu huu mkuu, ni lazima tuangalie katika wagombea nani anafaa. Sasa kwa upande wangu mimi ningependa kuwaomba wale kambi yangu yote na wengine, kura zenu zote msinipe mimi, mumpe dada yetu Ummy, ndio anaoweza kushindana.
Naomba wajumbe tukae. CCM oye! Naomba amalize kujieleza dakika 5, mnakula dakika zake, mnakula dakika zake. Una dakika moja, mwenyekiti amesema.
Bado dakika moja, endelea.
Tusikilizane, una dakika moja, mwenyekiti amesema.
CCM oye! Kwa hiyo wajumbe, naomba msiniangushe. Zamani tulikuwa tunaimba, kwani wewe ndiyo nguzo yetu ya umoja, utengano ni udhaifu. Tunaikumbuka hiyo nyimbo. Asanteni sana.
Asante sana.
Nilikuwa ni mtia nia wa kuwania nafasi ya kugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Tanga mjini. Lakini baada ya kutafakari na kujitathmini, katika sisi wagombea wote 22 hakuna mgombea ambaye anaweza kusimama kutetea jimbo hili kwenye ndani ya chama na hao tuliokuwa nao. Hivyo Ummy Ali Mwalimu anatosha na anaweza kufanya kazi. Hakuna Mtanzania wala nchi ya jirani wala nchi zingine za mbali ambayo hawamjui Ummy Mwalimu. Tumeshuhudia wote akifanya kazi sana.
Wakati unachukua fomu, nia yako ilikuwa ni ubunge au nia yako ilikuwa ni kumsapoti Ummy Mwalimu?
Wakati nachukua fomu nia yangu ilikuwa ni ubunge. Kumbuka Ummy Mwalimu kabla ya kuwa waziri alipitia viti maalum. Kwa hivyo wote tulikuwa tunajua Ummy Mwalimu atarudi kwenye viti maalum.
Labda azima yako ya kubadilisha kwamba sasa Ummy Mwalimu ndio apigiwe kura na wewe kura zako zote wajumbe wazipeleke kwa Ummy Mwalimu lilikuja muda gani sasa?
Limekuja baada ya kutafakari kwa kina mimi pamoja na familia yangu na uzalendo wa chama changu cha Mapinduzi, na kuona tusije tukapoteza jimbo tena. Dada ni candidate mzuri na anafaa kwenye hii, ana nafasi.
Kuna watu wanasema labda huenda umenunuliwa kwa namna moja ama nyingine. Hili naona lizungumziaje?
Yule dada kwa kweli mimi hata namba yake ya simu sina, hata yani mimi na yeye kufahamiana tufahamiane. Namfahamu tu kwa sababu ni waziri, anaitwa Ummy Ali Mwalimu, lakini sidhani kama yeye ananifahamu.